Inakanzuliwa kwa njia ya maombi. Hey! Inua mikono, shangilia Yesu. Maombi peke yake. Kama kuna kitu kinaweza tuliza roho ya mwenye haki, sio chifu. Chifu hawezi badilisha, mzee wa nyumba kumi hawezi badilisha, magistrate hawezi badilisha. Mambo ya mwenye haki yanabadilikaka kupitia maombi. Ndio maandiko yamesema katika kitabu hicho ya kwamba naye mfalme Hezekia na nabii Isaya wakaomba hadi mbinguni, wakaomba hadi mbinguni. Sikia matokeo ya maombi. Nataka nikufundishe, dakika nimepakisha chache, ukashirike, uanze kuweka hali zako mbele za Bwana, uanze kuweka mahitaji yako mbele za Bwana, uanze kusema leo, hata kama miezi 6, hata kama mwaka mzima sijaona Mungu, masaa yafike ukashirike, uingie kwa maombi, uanze kumwambia Baba, naomba nikuone, maana ndani ya maombi ndiko Mungu anakutana na watu wake. Ndani ya maombi. Na kama kuna mtu ambaye Mungu anapenda ni mtu anayeomba. Mungu hapendi mtu wa fitina, Mungu hapendi mtu wa chuki, Mungu hapendi mtu mchochezi, Mungu hapendi mtu mlevi, mtu hawapendi Mungu, Mungu hapendi watu wanaotenda maovu, lakini Mungu anapenda mtu anayeomba. Na nisikie mtu akiinua mikono, akipiga magoti, akisema, Baba, nifanye intercessor kuanzia sasa, nifanye mwombezi kuanzia sasa, maana Mungu anapenda waombezi, anapenda waombezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi nimepitia mambo mazito, lakini kila jambo napitia naenda maombi, Mungu anatenda. Kila jambo napitia naingia maombi, Mungu anatenda. Hata mahali nimesimama hapa ni maombi yanafanya. Hata hii microphone nimeshika ni maombi. Hata hii pete niko nayo ni maombi. Hata hii saa nimevaa ni maombi. Hii nguo nimevaa ni maombi. Mimi sina cha kwangu, ya kwangu yote ni kuinua mikono kuelekeza mbinguni. Sina cha kujivunia wapendwa. Hata wewe kuja hapa ni maombi. Wapendwa, kama kuna kitu Mungu anapenda ni mtu anayefunga macho na kuinua mikono kuelekeza sauti mbinguni. Huyo ndiye Mungu anapenda. Na leo naomba waombezi wachipuke hapa, watakayeomba hadi mbinguni, watakayeombea familia hadi mbinguni, watakayeombea taifa hadi mbinguni, watakayeombea ploti hadi mbinguni, watakayeombea kizazi hata mbinguni. Hao ndio tunaowahitaji. Kina Isaya wako wapi? Kina Hezekia wako wapi? Walienda wapi kama sio wewe kumrejea na kumtafuta Mungu?
Hallelujah.
Mtafute Mungu.
Hallelujah.
Haijalishi barua zimeandikwa, haijalishi barua zimeandikwa. Maombi ya tumaini yana cancel barua zote, yanabadilisha. Nitakuonyesha watu waliandikiwa barua za kumalizwa, lakini waliingia maombi na Mungu akatenda. Hata wewe, hata kama kuna barua imeandikwa, sijui ni gani, ya daktari, ya nani, ya kafana, ya kumaliza, ninaamini hiyo barua inakanzuliwa na maombi.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Inua mikono, pea Yesu makofi mazuri. Hapana, pea Yesu makofi mazuri. Sema, Bwana Yesu, nimwagie neema ya maombi kuanzia sasa. Nisiombe kulazimishwa, bali niombe kwa moyo. Kuanzia sasa nisiombe kwa programa, bali niombe kila saa. Masaa unanihitaji, niwe niko maombi. Masaa unanihitaji, niwe niko maombi. Sema, nimwagie Roho Mtakatifu atakayeachilia neema ya maombi, atakayeachilia neema ya maombi, atakayeachilia neema ya maombi, atakayeachilia neema ya maombi kwa jina la Yesu. Pea Yesu makofi mazuri.
Naomba ukeukia mwenzako mwambie pokea neema ya maombi kwa jina la Yesu. Mwambie pokea neema ya maombi kwa jina la Yesu. Geukia mwingine mwambie jazwa Roho Mtakatifu wa maombi kwa jina la Yesu. Mwambie shida za kwenyu ni maombi yatabadilisha kwa jina la Yesu. Haleluya. 21. Naye Bwana akatuma malaika aliyewakatalia mbali Maashuru wote na majemedari na makita matuoni mwa mfalme wa Ashuru. Basi akaruka akarudi nchi yake mwenyewe haya ya uso. Naye alipoingia nyumbani mwa Mungu wake, wale waliotoka viunoni mwake wenyewe wakamwangamiza humo kwa upanga. Mungu ametenda. Haleluya. Mungu ametenda. Unasikia, baada ya Hezekia Isaya kuomba, aliyekuwa adui wake, Mungu alituma malaika. Wakati Mungu alituma malaika, malaika alikuja akatawanyisha jeshi likaharibiwa lote, jeshi lililokuwa linapinga Israeli likaharibiwa lote, naye mfalme akarudi nyumbani kwake akiwa na aibu aliyekuwa amepangia jeshi la Bwana ikamrudia yeye mwenyewe, maana ya aibu ilikazoliwa na maombi. Wacha kwambie mpendwa, kama kuna aibu utarudisha ni katika maombi. Aibu yote wanaituma, wewe ukiomba inabadilika. Mipango yote wanayopanga iliyo miovu, ukiingia maombi inabadilika. Maandiko yanasema wakati Hezekia aliomba mfalme wa Ashuru, Mungu alituma malaika mfalme wa Ashuru, jeshi likaharibiwa. Baada ya jeshi kuharibiwa, yeye akarudi kwao na aibu. Piga makofi, sema Bwana Yesu, naomba roho ya maombi ya kubadilisha kila mipango. Sema naomba roho ya maombi, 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 naomba roho ya maombi. Piga tena makofi, sema nijaze na roho ya maombi, nijaze na roho ya maombi ya kukanzua kila mipango, kila maneno, kila ibada, kila mipango ya adui inakanzuliwa kupitia maombi. Maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia nini? Maombi. Kupitia maombi. Kama kuna aibu imekuwa inakusungukia, aibu hiyo unaweza irudisha kupitia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Aibu hiyo unaweza irudisha kupitia nini? Maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maandiko ambaye Hezekia, ambaye Yeremia aliomba, Yeremia 17 mstari wake wa 18. Nataka tuombe pamoja hilo ombi. Mungu akarudisha mfalme wa Ashuru kwa aibu kubwa. Alipofika kwake, yeye mwenyewe aliuliwa, yeye mwenyewe alikufa. Niwaambia mtu ni mbaya, pigana na mtu mwingine, pigana na mchawi, pigana na mtu wa kweli, lakini usipigane na muombezi, maana muombezi akiingia maombi mambo yana change. Muombezi akiingia, silaha uliyotuma usiku inakurudia kumaliza. Muombezi, mimi nimewahi ona watu wamenitumia kifo, na wakati niliingia maombi Mungu alirudisha kifo. Nimewahi ona watu wamenitumia accident, akasema ya patwe na accident. Nilipoingia maombi accident ilirudishwa. Nimewahi ona watu wamekaa chini wametuma umasikini, nilipoingia maombi umasikini ulirejea. Yaani aibu yoyote inayotumiwa waombezi wanka Mungu anarudisha. Haleluya, wanka Mungu anarudisha. Maandiko yanasema mfalme wa Ashuru aliyekuwa ameandaa silaha amalize Israeli, amalize Yerusalemu, ati huyo mfalme wakati Hezekia Na Isaya waliomba hadi mbinguni. Mungu alituma malaika, na huyo malaika akaenda akatawanyisha jeshi. Baada ya jeshi kutawanyisha, jeshi kutawanyika, baada ya jeshi kutawanyika, yeye akarudi kwake akiwa ameaibika, akiwa na aibu.